Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya OJD Graphics. Leo tunaenda kutengeneza certificate ambayo itakuwa na muonekano kama huu unaouona hapo. Cha kwanza nilitengeneza document yangu ambayo ina ukubwa wa A4, then nikaweka 300 resolution, pia nikatumia CMYK color kwa sababu nitaenda kuiprint baada ya hapa. Baada ya hapo nitaanza kutengeneza haya maumbo yangu ya pembeni hapa. Nitatumia leo pen tool kwa kuchora. Nitaanza kutengeneza triangle yangu hapa juu ambayo itakuwa ni ndogo tu, haitakuwa kubwa sana. Then nitaondolea stroke umbo langu, sihitaji iwe na stroke. Baada ya hapo nitachora hiki triangle hapa pembeni yake, ambapo kwanza nitalikuza hili kidogo kidogo tu, nitalikuza kidogo, then nitachora kile triangle cha pembeni yake pale ambacho kilikuwa kina mfano kama huu. After that nitakipa rangi ambapo kitaonekana kama hivyo. Baada ya hapo nitakisogeza kidogo, nitakizungusha kidogo kama hivyo. Baada ya hapo nita create hiyo umbo la chini, nitatumia pia pen tool, nitalichora kama hivyo, then nitalikuza, Control T, nitalikuza kama hivyo. Baada ya hapo nitatengeneza hili umbo langu hapa ambalo mnaliona hili, nitalitengeneza kwa hapa. Nitatengeneza umbo langu hapa ambalo kidogo litafanana na ile umbo la mwanzo kule. Kwa hiyo nitatengeneza umbo langu hapa, nitalikuza kidogo, then nitalisogeza huku. After that nitalibadilishia rangi ili isiwe sawa na zile rangi ambazo zimetengeneza. Naona limekuwa jembamba, kwa hiyo nitalikuza kidogo huku juu, Control T, then kidogo huku juu nitalipanua kidogo tu kama hivyo. Baada ya hapo nitachora hii triangle yangu ya hapa chini kwa kutumia rectangular tool kama hivi, then nitaikuza kwa kutumia pen tool, nitachora kwa kutumia pen tool, nitaikuza kidogo kama hivyo, afu nitaiweka sawa. Baada ya hapo nitachora hii triangle yangu ya mwisho, hii nitaishusha chini kidogo. Baada hapo nitachora triangle yangu ya mwisho ambayo itaingia mpaka hapa, hii triangle hapa, hii nyeusi. Kwa hiyo itachora ambayo itakuja mpaka maeneo haya, then itarudi, itakuja mpaka huku mpaka hapa. Pia nitaibadilishia rangi, then nitataka step stroke.
Kwa hiyo itakuwa haina stroke. Rangi unaweza kutumia zozote zile. Baada ya hapo mimi tu nitakuwa kazi yangu ni kubadilisha rangi kwenye maumbo. Kwa hiyo hata wewe pia una uwezo wa kutengeneza umbo lako lolote na ukalipa rangi yako unayohitaji. Umbo langu ni hili. Kwanza natengeneza layout, alafu baada ya hapo ndo nitaanza kuangalia rangi. Then unaona, angalia hapa kwa umakini, huu urembo ambao umetumika upande huu ndio ule ule ambao umetumika upande huu, lakini tu urembo huu hapa chini huku, yaani upande huu umekuwa chini upande huu, lakini kuja upande huu huku ni umekuwa juu, maana kama imeflip. Kwa hiyo cha kufanya sasa, kwa sababu na sisi tayari tushakuwa na urembo huu wetu, tunahitaji uwe na upande huu huku, huna haja tena ya kuanza kutengeneza kama ulivyotengeneza huku. Utakuja katika layers hapa, then utaziselect hizi layers zako zote kwa click shift, utaziselect kwa kushikilia shift katika keyboard yako, then utabonyeza group, utazigroup. Unaona hapa nikizima zinazima zote, nikiwasha zinawasha zote. Baada ya hapa nitazi control J kwa kuziduplicate, control J then control T kwa kuselect. Alafu baada hapo nitazileta huu upande huku. Then nikishamaliza hapa, nikiwa hapa hapa nimeselect, nita right click. Nikishazi right click nitahitaji zi flip ili zigeuke. Kwa hiyo nitazirotate 180 kama hivyo. Nadhani mmeona nikirotate 180 tena zitakuwa kama vile. Kwa hiyo mimi nahitaji urembo huu lakini uhamie upande mwingine. Kwa hiyo nita right click, nikiwa nimeselect nita rotate 180, lakini pia unaweza ukaziflip. Kwa kuziflip ni kuzigeuza. Kimfano nikaziflip horizontally, unaona zimegeukia huku. Kimfano nikiziflip vertically zitageukia hivi. Kwa kuna njia mbili, naweza nikaziflip horizontally alafu baadaye nikaziflip horizontally, au nikazirotate tu 180 ambayo itakuwa tayari imeshageuka. Kwa hiyo ni wewe tu, au ukazirotate clockwise, ukazirotate anti-clockwise, ni wewe tu jinsi utakavyohitaji utumie design yako. Baada hapo nitarudisha pembeni kama hivyo. Kufikia hapo tutakuwa tumemimic au tumefananisha ile design yetu ya huku na ya huku. Tuta chini kidogo. Nadhani mnaona tayari tushatengeneza layout ya huku na hii ya huku. Colors ambazo nimetumia huku, nimekwambia unaweza kutumia colors zako zozote na wewe ambazo unazihitaji. Baada ya hapo nitaanza kuandika maneno yangu haya ambayo nimeandika hapa, ambapo na wewe unaweza kuandika maneno yako yoyote. Niliandika certificate, then katika haya maneno yangu nikayakuza kama hivi. Pia nitayapa rangi ambayo itafanana na hii rangi yangu ambayo nimeitumia huko katika urembo wangu. Hakikisha usitumie rangi nyingi, naweza nikayapa rangi hii kama hivi, ili iweze kufanana na rangi yangu ya huku. Kama huku unaona maneno yangu haya yalikuwa yanafanana na hii rangi hapa. Kwa fonti ya maneno utachagua fonti yoyote ambayo unahitaji. Baada ya hapo nikaandika of appreciation, nikaandika of appreciation, then nika ya select maneno yangu hapa, nikaleta mpaka maeneo haya. Baada ya hapo nikaandika jina, this certificate represented to. Baada ya hapo unaandika jina la huyo mtu ambaye anataka anapewa. Kwa hapa mimi nitaandika Mr OJD Graphics, OJD Graphics.
Nitaandika OJD Graphics, then nitatumia font ya Algerian. Nitatumia font yangu ya Algerian, then kama huku. Baada ya hapo utaandika haya maneno yako ya chini hapa, utachagua maneno yako yoyote kama utatumia kama ya kwangu au mengine yoyote. Then kuna kaulembo hapa nimekatumia ka thank you, haka nilika download. Kwa hiyo na wewe utakuja utaka download katika PNG links. Mimi tayari nikisha download, kwa hiyo nitakuja tu hapa nitaka import, nitaka place embedded ka ulembo kangu haka ambako ni haka hapa, nitakaleta huku, nitakaleta hapa, nitakaleta upande huu. Kwa hiyo na wewe pia unayo room ya kutafuta urembo wako wowote ambao utahitaji kuutumia. Baada ya hapo utaandika hiyo sehemu yako ya sign. Nitachora tu kibox changu hapa kama hivi, kimstari kangu ambapo katakuwa na rangi hiyo. Nitakaondolea stroke, nitakapa rangi kama hii, then nitaandika maneno yangu hapa chini. Hapa chini nitaandika maneno yangu, na hapa juu nitaweka sign yangu, nitaiandika, nitatafuta fonti ambayo ni mcharazo ambayo inaendana na sign. Baada ya hapo tayari nitakuwa nishamaliza kutengeneza cheti kama hiki. Kwa hiyo na wewe pia una uwezo wa kutengeneza cheti kama hiki kwa kutumia color zako zozote unazozihitaji. Unaona mimi nimetumia color zingine tofauti na hizi nilizotumia huku. Kwa hiyo na wewe pia kutokana na mahitaji ya cheti chako unahitaji kiwe kina rangi gani, utatumia color unazozihitaji. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment. Kama una chochote katika multimedia andika katika comment hapo na nitakifulfill very immediately. Stay tuned.